Tumeshuhudia mambo mengi sana na makubwa ambayo ameyafanya msanii Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania, na pengine wengi wamethubutu kuyaongea na kuyasema kwa ukubwa zaidi kwa sababu sio kitu kidogo. Mapito aliyoyapitia mpaka leo amefanikiwa si ya kubeza, na tunaona leo tunamtaja kama msanii ambaye ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kutoka hapa Tanzania.
Yeah. Very true. Mm.
Sasa kuna kijana ambaye huyu ni raia wa nchini Kenya, anaitwa Suleiman Ndoro.
Yes.
Siku ya leo ameweza kuachia kitabu chake ambacho amekiita Success Secrets from Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba siri ya mafanikio kutoka kwa Diamond Platnumz. Na ameandika kitabu hiki ambacho kina zaidi ya peji 100, I mean kina peji 110 na chapter 40.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Na anasema sababu kubwa ya kuandika kitabu hiki ni kwamba amekuwa akimfuatilia Diamond Platnumz tangia mwaka 2009, na amekuwa akijaribu kuangalia changamoto na mapito ambayo ameyapitia Diamond mpaka leo amefanikiwa.
Yeah.
Na hii imempelekea yeye kuandika kitabu hiki ambacho anaamini kama watu wengine watafanikiwa kukisoma vizuri kitawasaidia kufanikiwa vile vile.
Ndio.
Sasa mbali na kuandika, ameeleza vile vile changamoto ambazo amezipitia katika kukamilisha kitabu hiki. Anasema kipindi anatoa alijaribu kuwashirikisha watu wengi, especially wa Kenya, kwa sababu anafahamu yeye ni raia wa Kenya, na Wakenya wengi wakawa wanampinga na kumuuliza kwa nini hakuandika kitabu hiki kwa kutumia labda msanii kutoka nchini Kenya, kwa sababu wanaamini kuna wasanii wengine ambao wamefanikiwa zaidi kutoka nchini Kenya.
Yeah.
Alichokijibu anasema yeye anaamini kwamba kwa sasa Afrika Mashariki msanii aliyofanikiwa ni Diamond Platnumz pekee kwa mujibu wa yeye, na hili ndio lililomsukuma yeye kuweza kuandika kitabu hiki ambacho anaamini Afrika Mashariki nzima, kwa yote atakayebahatika kukisoma basi anaweza akafanikiwa kwa namna moja ama nyingine.
Naam. Okay. Ndio.
Na ameongeza zaidi, baba yake ndo mtu ambaye alikuwa wa kwanza kukipitisha na kuamini katika mawazo yake ambayo yeye anayaamini. Anasema baba yake alikisoma na akamruhusu kwamba sasa akitoe na pengine wananchi ama watu wengine waweze kukipata na kunufaika na yale ambayo yeye ameyaandika kutoka kwa Diamond Platnumz.
Mimi naomba niongee kitu kimoja. Ni kitu kizuri sana kama mtu unakuta anaona maisha yake ambayo amepitia, anaamua kuandika kitabu na kuzungumza na jamii ni kwa jinsi gani pengine unagusa maisha moja moja, au mtu akisoma hicho kitabu kinaweza kikamsaidia katika maisha yake akafanikiwa. Nimpongeze Diamond Platnumz kuwa ni miongoni kati ya wasanii ambao pengine hata waandishi wa vitabu au tuseme jamii inamtazama kama mtu labda wa kuigwa, pengine historia yake ukifuatilia kama kijana, ukichukua na kuifanyia kazi unaweza kufanikiwa. Huyu jamaa ambaye anaitwa Suleiman Ndoro ni kwa umri sio kijana mkubwa, ni kijana mdogo, na ni mjasiriamali kule kule nchini Kenya. Ni yeye bwana wanasema anamiliki kampuni yake mwenyewe ambayo yeye wanasema ni founder na CEO of Mediworks Corporation Africa Limited. Yani ni mwanafunzi amesomea masuala ya afya, medical hizi. Ya, amesoma masuala medical na ni mjasiriamali. So unaona yeye pia njia ambayo anapitia ni ya utafutaji ule ule. Ndio maana pia unakuta ameamua kumtumia Diamond Platnumz kugusa maisha ya mmoja mmoja ili kumsaidia. Maana yeye mwenyewe pia ameandika kitabu cha kwanza kinaitwa Test Your Anatomy. Umeona hicho ameandika ambacho kina maswali na majibu yake.
Yeah.
So utaona kabisa ni watu wawili ambao pengine hata katika nyanja ya utafutaji wote wanafanana. Ukimwangalia Suleiman Ndoro, lakini pia ukimwangalia Diamond Platnumz, huyu anafanya mziki lakini huyu anafanya masuala mengine labda ya ujasiriamali katika masuala ya afya, kama hivyo anaandika vitabu kuhusu afya na kwa upande huo, lakini wote ni katika njia ya utafutaji japokuwa ni tofauti. Amezungumza kwamba Diamond ameanza kumfuatilia kuanzia mwaka 2009, umeona, na ukilinganisha kuanzia mwaka huo 2009 mpaka sasa hivi 2019, hatua ambayo Diamond Platnumz pengine ameipiga kwa kijana yeyote akiamua labda kuifuata, umeona, na kutembea mule, ni rahisi sana kufanikiwa.
Yeah.
Naamini itakuwa ni kitabu kikubwa na kizuri kwa kila mtu kukisoma, kwa sababu hata mwandishi mwenyewe ambaye amekiandika yuko smart na ni mwandishi ambaye hajaanza kuandika leo kitabu, japokuwa kwa umri sio mkubwa sana, lakini issue ya kuandika vitabu hajaanza leo kuandika, sio mara ya kwanza. Ni mtu ambaye anafahamu nini ambacho anafanya, mpaka ameamua kumgusa Chibu na kumzungumza kwenye kitabu chake hicho. Naamini itakuwa ni kitabu kizuri kwa watu ama vijana ambao pengine wanapenda kufanikiwa, si tu vijana, hata watu wazima ambao wangependa kujifunza ni kwa jinsi gani mafanikio mtu anaweza kuyapata. Hii ni hatua kubwa. Nadhani pia Tulizungumza kitu kimoja, kama unamfahamu mkurugenzi wa Mikono Speakers, yeah, Deo Kilawe, alisema hakuna kitu kizuri kama kuacha legacy.
Yeah. Kweli.
Yani, yeah. Kwa mfano hata itokee labda Diamond sasa hivi hayupo, tayari watu wameshamzungumza kwenye vitabu kama hivyo, kwenye mitandao.
Ni kweli watu watakuja kusoma historia ambazo pengine alipitia na vitu vingine kama hivyo, yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo ni kuna haja ya kila mtu, sio msanii peke yake, hata sisi watangazaji au hata watu wote vijana, umeona, kufanya kitu hata ukiondoka jamii inakuwa inaona huyu jamaa alifanya kitu. Kwa hiyo mimi hii jambo nilipokea kwa engo positive kabisa.
Kweli. Sasa anasema kitabu hiki kwanza kipo kwa lengo la kuleta hamasa, na mambo ambayo ameainisha kwenye hicho kitabu ni kwamba kwanza kaweka mambo yote mazuri ambayo tunajipasa kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz.
Okay.
Na chapter ambazo zipo humo ndani zinahusu kwa mfano hapa ameainisha tu baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza kwenye hicho kitabu. Kwanza akasema education is not the key to success.
Okay.
Kwa maana ya kwamba elimu sio kwamba ndo ufunguo wa kufanikiwa. Unaweza ukawa hujasoma na vile vile ukafanikiwa. Tunafahamu Diamond Platnumz hajasoma kihivyo. Umeona elimu yake ni ndogo sana, lakini leo hii ikafanikiwa zaidi ya watu ambao wamesoma.
Ya kawaida sana.
Akaendelea akasema sing good songs, kwa maana ya kwamba imba nyimbo nzuri, si ndio?
Nzuri.
Believe in yourself, amini katika wewe mwenyewe, ujiamini, umeelewa?
Yeah.
Lakini akaendelea kwa kwamba breakthrough takes time, kwa maana ya kwamba kutoboa, au kwa Kiswahili tunaweza kusema kilugha zetu za mtaani, kufanikiwa ama kutoboa kunahitaji muda, au sio?
Muda.
Lakini mambo mengi ambayo ameainisha humo ndani kwa lengo tu la kuhamasisha kwa kutumia kile ambacho Diamond amekipitia ama mapito ambayo Diamond ameyapitia mpaka leo tunamtaja Diamond kuwa ni msanii ambaye amefanikiwa, na yeye anaamini kwamba Diamond ndo msanii pekee aliyefanikiwa Afrika Mashariki, na ndio maana ameamua kumwandikia hiki kitabu, na anaamini kwamba watu wengi kama watafanikiwa kukisoma kitabu hiki basi kitaweza kuwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kuondoa zile negative energy ambazo watu wanazo, kwa sababu watu sasa hivi wanaamini kwamba bila elimu kama alivyoweza kuainisha hapo hawafanikiwi. Lakini kama umekosa, kwa sababu tunaamini kuna watu wengine wanakosa elimu tu kwa sababu tu hawana uwezo wa kifedha kwa sababu elimu ni gharama, unaelewa eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa unaweza vile vile ukatumia njia nyingine katika kufanikiwa, na njia ambayo of course inaweza kuwa ni positive na njia ambayo ni salama zaidi, kama Diamond ambavyo amepita, kipaji chake leo kimemuinua na unaona ni msanii mkubwa ambaye amefanikiwa. And of course sisi wenyewe tunajivunia, tunatoka kipaumbele kusema ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kutoka hapa Tanzania.
Hapo nimejifunza kitu kimoja kikubwa sana Chris. Kwa sababu gani? Ambaye ameandika hichi kitabu sio Mtanzania najua.
Ni Mkenya.
Yaani ni Mkenya.
Yeah.
Na ashumu kama angeandika Mtanzania pengine angeibuka mengi, labda kuna uwezekano imetengenezwa, umeona, aandike Diamond na kumzungumza. Lakini ukimfuatilia Ndoro ni Mkenya na si mtu labda wa mitandao, yani sio mtu labda wa, yani hafahamiki, umeona?
Alikuwa hafahamiki kihivyo. Yeah.
Yani sio, yani ni mtu fulani ambaye anaishi maisha yake na mtu ambaye yuko smart kichwani, mjasiriamali, umeona, mwandishi wa siku nyingi. Kwa hiyo tunaona kumbe Diamond kuzungumzwa katika kwa uzuri, kuzungumzwa labda ni msanii aliyefanikiwa, kuzungumzwa labda ni mtu wa kuigwa, watu wanakuwa hawakosei. Umeona, ni sahihi kabisa. Ana mabaya yake, lakini katika engo ya kumzungumza kwamba ni msanii wa kuigwa katika engo ya mafanikio, mimi kupitia hili nimezidi kuamini kwamba Diamond ni msanii pengine si tu mtu ambaye anafanya mziki, hata kwa mtu mwingine yoyote, mfanyabiashara au mtu yoyote mtafutaji, ukiiga the way jamaa amepita ni rahisi sana kufanikiwa. Huyu jamaa ambaye ameandika hichi kitabu, yani kama anavyosema Chris, si mtu wa mitandao, ni mtu wa kawaida, sio Mtanzania, ni Mkenya, na anaamini kwamba Diamond ndo msanii ambaye labda ni msanii ambaye amefanikiwa kwa kiasi kikubwa hapa Afrika Mashariki. So mimi nahisi sasa hivi ni bora kuchukua yale mazuri sasa, umeona? Yeah.
Na amesema yeye ameandika yale mazuri ambayo Diamond ameyafanya. Acha maskendo na vitu vingine viweka pembeni, tujifunze kwa mazuri ambayo ameyafanya.
Yeah. Yeah.
Of course sio kitu kibaya, na sisi tunampongeza Bwana Suleiman Ndoro, na tunaamini katika hiki kitabu watakaobahatika kukisoma pengine wanaweza wakafanikiwa kama yeye ambavyo wanaamini watakaofanikiwa kukisoma hiki kitabu watafanikiwa vile vile.
Yeah.
Na nadhani pengine kama Diamond anaweza akakutana na hii, anaweza akamsupport kwa namna moja ama nyingine, kuona labda pengine anaweza kupush hiki kitabu au hata yeye mwenyewe akakisoma, ni kweli.
Yeah. Kafika hadi huku kwetu Tanzania tukanunua.
Yeah, itakuwa ni vizuri. Yeah.
Yeah.
So big shout out kwa Wakenya kwa love ambao wanaendelea kuionyesha, and of course hii ni Afrika Mashariki, wote ni wamoja na sisi ni ndugu, unaelewa eh?
Yeah. Very true.
So vibaya mimi nikam appreciate msanii wa Kenya, wao waka appreciate wasanii wa Tanzania, hivyo na maisha yanakuwa yanaendelea Mwisho wa siku tunatengeneza jamii ambayo ni moja yenye umoja, au sio?
Yeah. Yeah, yeah. Kama kawaida.
So once again big shout out kwako Suleiman Ndoro. Mi by the way nimefurahi kukutana na hii habari, and of course nadhani hata wewe mwana SNS vile vile utakuwa umefurahi kuona hii habari, na pengine una mtazamo gani, umelipokeaje hili?
Yeah, kweli.
Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi.